Mark, unakuta kamsichana kadogo tu, kadogo kabisa, hata kuliko huyu, anakuambia kama wewe ni mwanaume niguze, si ndio? Hata katika manyumba zetu utakuta mama yao anakasirika, kama wewe ni mwanaume kama umechapa hizi push up zote alafu mwanamke kweli anakuambia kama wewe ni mwanaume niguze, surely.
8, 9, sawa. 7, 8, 9, 7. Tate ichiken, otoshi ichiken, ura kwenye jamba la hesabu mara tatu. One, 8, 9, 7. Maliza kiai, pinya. Hesabu mara tatu. 8, 9, maliza, go.
Kamsichana kwa street hata akajua wewe unaingia gym unakuja hapa training kila siku. Kwa street wewe ni mwanaume, kae ni mwanaume niguze, niguze, niguze. Anakukanyaga mguu namna hii, niguze. Mark, utafanya nini?
Shikodashi at 90 degrees. That's right. There. Come on. Yes, you go to. This is Tetsui Uraki. Yes. Tetsui Uraki. Sawa? Yes. You ready there? Yeah. One. Straight line, straight line, not 45 degrees. Straight line. Straight line. Two. 45. Nasema hii magoti itoke nje kidogo. Work on that. Three. One more. Yeah. Fanya ione very good. Sawa. Touch. Ring. Stand. Shikodashi. Come. Kumbuka ukiwa hapa unaenda kwa attack mguu pale. Attack. Hivyo. Sawa? Attack groin. Hey! Straight line. Knee. Another stand. Yeah. What? Sasa watu tunaangalia huko peke yake. Kutani mkono na kutani uso. Uso peke yake. Eight. Knee. One more. Yeah. What? Ring. So just sit down properly. Sit down. Sijasema mtu akae nyuma huko. Sit down. Ona. Miaka inakubali kusonga mbele. Songa mbele.
Karate imetuweka katika nafasi nzuri ya kuweza kukua strong upstairs na very strong in physique. But that which reigns is the mind, si ndio? Tutumie akili zetu kuliko jinsi ambavyo tunaweza tumia mikono yetu. If we allow our muscles to control our brains, we lose. If we allow our brain to control our muscles, we win. When we allow our brains to control our muscles, we win. But if we allow our muscles to control our brains, kwa sababu ninaongea hili kwa sababu nyinyi mmetrain. Kina baba huwa wako na muscles, wanaume wanakuwa na muscles. But truth be told, watu wa akili ni nani? Ni kina nani? Kina baba wako na muscles, lakini kina mama wako na, si ati kina baba hawana akili. Nani amesema hawana? Okay, this is what I'm saying. Nikimalizia ni kwamba we have seen very little girls wakivutia wazee wakubwa chini, si ndio? It's true. Tumeona watoto wadogo sana, mtoto wa form 4 ameangusha mtoto wa 60 years. Am I talking sense?
Msichana wa form 4 ameangusha nani? CEO mwenye amepata masters. Ya? Ameenda paka huko juu ameguza ya mwisho. Lakini huyu mtoto wa form 4 msichana anavuta huyu mzee ni kana kwamba huyu jamaa hajawahi enda mahali. And that is why I'm saying let us use our brains, let us not use our muscles, because when we use our muscles, we fail through life. Mara mingi utakutana Mark, unakuta kamsichana kadogo tu, kadogo kabisa, hata kuliko huyu, anakuambia kama wewe ni mwanaume niguze, si ndio? We have heard this. Hata katika manyumba zetu utakuta mama yao anakasirika, kama wewe ni mwanaume niguze. Jamaa umechapa hizi push up zote, alafu mwanamke kweli anakuambia kama wewe ni mwanaume niguze, surely. Surely. Na kwa sababu hutaki kutumia akili, unataka kutumia mkono, unasema let me show her. Yeye hatainua mkono kukupiga, atatumia nduru tu, atapiga nduru, ndio huyu ananiua sasa. Na watu wote wanajaa wapi? Kwa mlango, si ndio? Wewe ujinga wako, kwa sababu hutaki kutumia hii, unataka kutumia the muscle, unasema let me show her. Kama msichana kwa street hata akajua wewe unaingia gym, unakuja hapa training kila siku. Kwa street, wewe ni mwanaume, kae ni mwanaume, niguze, niguze, niguze. Anakukanyaga mguu namna hii, niguze. Mark, utafanya nini? Unamuonyesha, si ndio? The moment unafungua mkono wako namna hii, aidha unamgonga kichwa kinaanguka kwa simiti, and that is murder. Ama apige nduru na wazee wote wakuvamie wewe, because I've talked about the value of a woman and how the society values a woman. Na watu wote wafanye nini? Wakuje na ikuwe ni mob justice, and then you are done. So ni nani amewin katikati ya watu wawili? It is always there. So always use your brain, but don't use your muscles. It is a very, very important point in life to consider. Let's learn from those who have failed already. The best teacher, si yule teacher mwenye ameachieve it in life, ni yule mwenye amefail, kwa sababu atakuwa anakupatia reason as to why he or she failed through life. Na ndio sababu hizi training mnazipitia miaka mingi sana, because kuna umuhimu wa kuweza kupata ile consistency in growth and in power. Sio ile tu umetoka white belt mara moja umeingia brown belt. You have to go through losses. Nilisikia juzi Fei kwamba kuna wakati amewekwa kwa probation, si ndio? It is very healthy, si ndio? Very necessary. So going through a process through life help us to learn and to keep that which is good and precious for us. Having said that, let men learn from men and let ladies learn from ladies. Ninajua kila mtu anajua hilo na venye tumeweza kusema saa hii, si ndio? There is that power that comes with the father so much. And kwa sababu kuna mtu alisema kwamba it's easier for a man to raise a family than a woman. It is very easy. A mother will always struggle. Whether she has everything, she will always struggle. Mtoto kama James huyu, mama yake anapobaki na yeye peke yake, akifika 7 years, already this young man wants to protect the mother. Si ndio? Anataka kuhakikisha kama mama yake alimwambia baba yako alinipiga, ndio kwa sababu ameozea kwa jela, atakuwa always there protecting the mother. Hakuna mwanaume mwingine anaweza songea nani? Akiona mtu kama sensei mrefu anakaribia mama yake, kanatoka unafikiria kanaweza fanya kitu, si ndio? Naturally, a young man wants to protect the mother. And that is why it is very, very important for a man to learn from the father. Na mwanaume mdogo anapokosa baba, that is why you will always seek for a father on the streets.
Kwa sababu kati ya hawa wawili, James na mama yake, nani sasa atakuwa analea mwingine? Si ni James atakuwa analea mama yake? Yeah, and that is why I'm saying it is easier for a father to take care of the family than the mother. They are all good, but it is very, very easy for the father to take care of the family. It also gives us a reason to stay at home. Sisi kina baba na nyinyi ambao pia mnaenda kukua kina baba in some few years to come. I was prepared at the age of James, lakini nimekuja kukua baba nikiwa mtu mkubwa. There's nothing wrong with preparing you for such, especially wakati ambapo tunaangalia into this new year 2025. Na Mungu awabariki sana mnapofunga mwaka wenu. Merry Christmas and prosperous New Year.